Vipi mjomba?
Mjomba. Mjomba, ndoto mjomba.
Ndoto sio unapiga kelele mpaka majirani wanasikia.
Nimeota ndoto mbaya mjomba.
Nini mamangu?
Mjomba. Nimeota ndoto mbaya mjomba.
Hii ndoto wewe inakurudia mara kwa mara?
Ndiyo mjomba.
Mjomba Shari. Mjomba, mjomba. Mjomba Shari. Mjomba, mjomba. Ah, biashara ipo hiyo. Vipi?
Sawa.
Nisikilize kwa makini vizuri kabisa, mtu mzima ujue. Ule mzigo wenu mule ndani mimi siutaki.
Mzigo gani? Mimi nikajua umetoka huko na kelele zote, nikajua umepata mteja wa kiwanja, tuuze tujue watoto wa dadangu wanaishi vipi, tena unaniambia kauli kama hizo. Wewe mzigo unakuhusu nini?
Mzigo unanihusu nini?
Wa babu yako, bibi yako, wewe mzigo unakuhusu nini?
Wewe huyo babu na bibi mimi wananijua. Nakwambiaje? Ule mzigo mule ndani sasa
Sakulo, usiatafute matatizo.
Ah, nakwambia utajua mwenyewe.
Sakulo. Usiatafute matatizo. Sakulo.
Wewe achana na mimi.
Wewe Sakulo, wewe. Sakulo, Sakulo. Niache, Sakulo. Sakulo. Wewe Sakulo, wewe Sakulo, Sakulo.
Niache, nimekwambia niache, nakwambia niache. Mambo ya kushirikina, mambo ya kushirikina.
Wewe Sakulo, wewe Sakulo, wewe.
Nakwambiaje?
Sakulo unatafuta umauti wewe.
Lolote linikute. Usilete mambo ya kushirikina huko ndani.
Unatafuta umauti Sakulo. Sakulo unatafuta umauti.
Nitakachoenda kukifanya nakijua mwenyewe.
Sakulo unatafuta kifo.
Nenda huko.
Ah, mtoto wa dada ikaika kama hii. Na wazee tayari najua mwenyewe.
Sasa hapa ndo pahala pako husika. Habari za kujaza jaza wingi kule nyumbani mimi sitaki. Mambo ya ushirikina ushirikina haya yashapita na wakati bwana. Haya mambo ya kidigitali kama mizimu sijui mababu sijui na nini watakuja kukufuata hapa. Mimi sitaki kukuona kule nyumbani, nakwambia kabisa. Mimi nakwambia ndo nakuja kukutelekeza hivyo. Sio mambo ya kipumbavu. Yaani hapo kae utulie, kama hao ndugu zako watakuja kukufuata hapa kama kweli wanakupenda. Nyumbani kule sitaki kukuona. Leta mambo ya kijinga hapa.
Njoo ndani.
Lakini mjomba.
Njoo ndani.
Nenda mwaka.